Karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo. Michezo ndio jadi yetu, Cawabe Sport. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na MC Petiti, miongoni mwa wanachama na mashabiki wa Simba ambao wanafanya vizuri sana.
Yes.
Bwana Petiti, upo vizuri?
Master nanga, niko bien, très bien.
Masinangani. Eh? Ah.
Kwanza nashukuru sana kunipa wanachama. Unajua mimi bado siko wanachama.
Ah, kumbe bado.
Mimi ni shabiki tu ila mwenye mapenzi ya ndani na timu yangu.
Eh. Kumbe bado uko mwanachama.
Ya bado nasubiri mchakato wa wanama na timu kupata wanachama mpya iweze kuanza basi ila mimi niweze kuwa mwanachama.
Eh. Bana Petiti, mambo ni mengi sana kwenye klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari mmefungasha virago na kuelekea nchini Misri kwenda kukita kambi, kujinoa vilivyo, kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Yeah.
Mmeanza kushusha vyuma.
Tumeanza kutelemusha vyuma na sio za kuokota okota.
Usajili huu wa beki kutokea katika klabu ya Mamelodi Sundowns, kwa kweli kwanza unauzungumziaje? Mlikuwa mna hamu sana kuona timu yenu ikianza kutambulisha vyuma, hatimaye ile hamu wana Simba mnaanza kuiona.
Kwanza mimi nilikuwa na kuna siku nilikuwa natamani Simba tukisema tusajili wachezaji basi tusajili wachezaji kutoka timu ambao zimetuzidi sisi, zimetuzidi uwezo, level, nguvu ya kikosi, nguvu ya pesa na uwekezaji. Na kweli ndoto yangu imetimia. Tofauti na zamani. Oh, Simba amesajili mchezaji kutoka sijui Gor Mahia Kenya, sijui polisi Uganda, sijui au hiyo wachezaji ya kujazia, lakini wale wachezaji mens uko naona tusajili kutoka matimu ambayo tunashindana nazo level,
Cameroon. Timu kubwa.
ndio unaweza ona. Kwa sababu leo hii Mamelodi, leo hii Ahli, angalia wachezaji ambao wanasajili wanatoa wapi?
Toa nje.
Wanatoa nje. Unakuta wachezaji Amerika ya Kusini, unakuta wanatoa wachezaji Europe, mchezaji ametoka ligi ya za Ulaya na kwa kufanya labda majaribio.
Mtu anatoka.
Sasa Simba sasa ndio tumeingia mwenye hiyo level. Unaona tunachukua mchezaji kutoka Mamelodi. Unasikia Simba tushamchukua Mixio. Mixio alitoka wapi? Alitoka Ahli.
Ahali.
Uko naona? Sasa huyu wa Mamelodi sio yeye tu, inaelezwa pia kuna wengine kama mbili tatu kutokea kule.
Chomoa nako kule.
Sio kwa bahati mbaya Master Nanga. Hii ndio level ambayo Simba sisi standard ambayo sisi tumeweka na tumefikia. Binafsi ninayo amani ya juu sana ya usajili na namna hii. Mchezaji unamtoa Source, mchezaji unamtoa Mamelodi. Mamelodi mtu yani ajui uwezo yake.
Uwezo wake, ligi bora.
Katika klabu bingwa za vilabu kwa timu ambazo zilishiriki, timu kutoka Afrika ni Mamelodi bila shaka ndio timu pekee ilikamata ushindi. Palikuwa na Wydad, Esperance, ndio palikuwa na Al Ahly na Ahly.
Wydad Experience Ahali, of course kwa ukanda wetu wa huku.
Nafikiri Esperance nao pia alikamata ushindi. Na Mamelodi pia alikamata ushindi. Mamelodi alicheza na Borussia Dortmund. Matokeo yalikuwa goli 4-3.
4 kwa
Kuna magoli ambayo uliona alikuwa ni makosa sio za kiufundi. Individual mistake. Leo Simba tunachukua mchezaji kutoka kule.
toka Mamelodi.
Bro, mimi kwangu hii yes. Yes.
Umefurahishwa.
Nimefurahisha. Na amona timu sijui kama kuna timu Tanzania inaweza kuchukua mchezaji kutoka huko.
Kuchukua kutoka Mamelodi.
Leo hii Tanzania kuna timu imetamba kufanya usajili wa mchezaji ambaye katika hatua ya makundi Confederation ambao wao wanadharau timu yake imekamata mkia, wao kwao ndio usajili ya juu kuliko usajili yote ambao wamefanya. Yaani wao ndio usajili mkubwa, ndio usajili ambao waliamua kuanza nao, ndio usajili ambao waliona inatikisa ya nguvu. Mchezaji kutoka katika timu ambayo hatua ya makundi iliburuza mkia. Sisi Simba ambao mnasema timu mbovu, na sio tu timu, tulikuwa tunajenga timu, tuliwachapa nje ndani. Ingekuwa timu bora wale walikuwa wanatutoa si hatua makundi, nafasi yetu wangeenda wao. Unatamba naye. Unatoa mchezaji faction, unatamba. Unasema watajua, unatamba. Alafu Simba anatoa mchezaji Mamelodi.
Hii ndio tofauti ya Simba na Yanga.
Ndio tofauti yetu. Ndio tofauti yetu.
Mmoja anatoa Mamelodi, mwingine.
Wewe unamtoa timu ambayo imeburuza mkia. Unatoa timu ambayo imeburuza mkia. Alafu useme eti oh mimi timu kubwa timu.
Petiti umesema kwamba amwezi kwa
Watasema oh huyo mchezaji anatoa Mamelodi anakala bench. Bro, mchezaji ambaye anakala bench Mamelodi, wewe sio level hiyo level yake ya juu sana, huwezi shindana naye.
Kija kwetu huku anaanza.
Anaanza mbali. Hata angekuwa yeye anapanga koni, anaokota hata chupa, achezi. Mamelodi Tanzania. Mixio ameenda Mamelodi, hata kucheza alikuwa achezi.
Ahadi.
Ahli.
Of course.
Akatolewa na mkopo. Lakini alikuwa Simba. Si hata walishasema washatuma hadi maofa walikuwa wanamtaka. Sasa leo tunao Riok na bado tunao wachezaji Keba.
Petiti umezungumzia mwanzo kwa level ambayo imefikia Simba haiwezi tena kuchukua wachezaji katika timu za kawaida kawaida. Nyie mnachukua timu za level kubwa. Yupo Faisal anahusishwa na Simba. Vipi kwamba na huku pia mwezi tena kuchukua mchezaji kama aina ya Faisal?
Ndio nasema hivi, mchezaji yule ambaye tunasema ambaye ataingia mwenye kikosi direct, mchezaji wa malengo. Mchezaji ambaye hata kiongozi anaweza akakaa katamba niliwaletea fulani. Hawezi kuwa mchezaji anatoka katika mchezaji ambaye anatoka katika timu ambayo sisi tumezidi uwezo. Tushavuka. Yaani au tunawachukua kwa Simba kwa ajili ya tunasema ujazo ya usajili. Fei individual ni mchezaji ya kiwango ya juu sana.
Fei?
Individual ni mchezaji ya kiwango ya juu sana.
Unatamani
Ila timu ambayo anacheza ni timu ambayo hata Simba isishiriki mchuano yoyote ya ndani international kwa mwaka 10 hawezi fikia level ya Simba. Naongelea Azam. Ila Azam wana bahati. Unajua bahati kila mtu inampata eh?
Bahati yote
Wana bahati ya kuwa na mchezaji wa level ya juu ambaye sio hadhi yao.
ambaye ni Faisal.
Abondo Faisal Salum Feitoto.
Simba mnatamani kucheza kuwa na mtu kama Faisal?
Yeye mwenyewe anatamani kucheza Simba.
So nyie.
Kabla sisi hatujatamani, yeye kiu yake, matamanio zake, yeye na familia yake kuvala jezi nyekundu, na sio mchezaji yoyote.
Anatamani kuchezea Simba.
Khalid Aucho amewadanganya Yanga ana ofa nje Vietnam. Aliwaambia, sijui aliwadanganya wale vipi.
Na taarifa ilitoka hivyo
Ilitoka hivyo kwamba amepata timu nje, lakini juzi ameongea amesema kama Simba wana ofa walete,
nje. Khalid Aucho ameweka wazi hata ileo amewaga rasmi mashabiki wa Young Africans.
na akasema kama Simba wanayo ofa walete. Kwa sababu hamna mchezaji atamani kuvala jezi nyekundu. Nitajie. Na nakwambia hivi mbele ya kamera, Yanga wataenda kustruggle sana kupata mchezaji kama Khalid Aucho.
Young Africans. Ameondosha chuma.
Wanaenda kustruggle sana. Brother, Aucho tangu amekuya Yanga hajawahi kucheza chini ya kiwango. Nitajie match ambayo alicheza chini ya kiwango. Alafu katika match ambazo Khalid Aucho hakuwepo. Alafu achana hizi match hizi za wote wanavaa brandi.
Moja.
Isama tunapigia makelele humo ndani.
GSM. Kwa nini mhutaki udhamini wa GSM?
Anatupa shilingi ngapi? Anatupatia shilingi ngapi?
Unasema una manufaa kwenye ligi yetu.
Tuseme tu Simba yani huyo ambaye umemtaja anakuja kuwekeza Simba anaweka pesa ngapi?
Kuna kipindi alitaka kuwekeza hadi huko.
Pesa ngapi?
Ni makubaliano sasa.
Pesa ipi? Pesa kwa sababu Master ananga mfano sisi mdhabuni wa jezi kwetu Simba Jayrutty ameweka 38B kwa miaka mitano, manake 7 billion point something per year.
Jero.
Wakati yeye pale Yanga anachukua shilingi, wakati pale Yanga yeye anawalipa 1300 kwa jezi. Alafu unaambia leo eti akue Simba awekeze. Master Nanga. Hata mimi nikiwa mwenyekiti Simba nitapigwa mawe.
Hata wewe?
Nikiwa mwenyekiti Simba napigwa mawe kwa hiyo usajili. Kutoka Jayrutty mpaka Msami ambaye atakuwa akupe 1300 kwa jezi. Unajua 1300 Master Nangai?
1300. Change.
Unaona hiyo 2000 manake hii, alafu unarudisha hii 2000 unarudisha change, ndio Yanga wanalipwa katika jezi. Yaani hii hapa hii ndio ile ambayo Yanga wanapata katika kila jezi ambayo unaona.
Hii 2000.
Wanaongea tuna jezi kali, tuna jezi, lakini wao wanapata hii na change juu. Useme ushinanishe na Jayrutty. Useme kwamba ana level ya kuwekeza Simba. Master Nangai. Nini? Hii, yani Simba kweli iingie mkataba na mtu atulipe hii kwa jezi hii, wakati kuna mtu anatupatia 7 point something na bado anatununulia basi, anasaidia ujenzi, anasaidia usajili, alafu leo umlete mtu akupe hii.
Kwa jezi hii. Hii.
Petiti, tutakuja kuzungumzia udhamini wa GSM. Tumulike usajili wa Feisal inatarajiwa katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Faisal.
Yuko tayari. Ni kule tu ndo anaweka vizuizi, lakini Fei mwenyewe yuko tayari kucheza Simba.
Na taarifa zinasema tayari kwamba
Familia na wote wanabariki. Ni swala ya muda.
Feisal
Watalia wale. Watalia wale. Washaomba sana misamaha kwa mamake Fei, tusamee mama, ile maneno tuliongea. Sana, watalia sana.
Usajili wa Feisal kwenda Simba.
Mimi ndo nakwambia.
Na Haitha akakipiga msimu ujao.
Kabisa. Hamna kitu anashindikana. Hamna kitu anashindikana.
Simba sitakuwa tishio sasa. Una Feisal, una Neo Maema.
Naomba usiongee sana. Tusiongee sana.
Bana, mtazamaji wa Cawabe Sport.
Usiseme kitu. Lakini tu usiongee.
Bana, niliyoyaona hapa inabidi na mimi ninyamaze.
Ni mazito sio mazito?
Ni mazito kuhusiana na Feisal Salum ya kwamba
Usiongee, tika. Tika. Usiongee kitu yoyote.
Petiti.
Usiongee kitu yoyote. Mimi nakupatia za ndani.
Bana,
Na pesa ya makambo ya kati.
Bana, ningetamani kushare mtazamaji wa Cawabe Sport kuhusiana na Feisal Salum, lakini Petiti alichonionyesha ni ya kwamba
Usiongee. Usiongee. Master nanga. Tika makambo wana. Tika. Usiongee. Unaambia kitu gani?
Natamani nishare nao.
Subiri dirisha ya usajili ifungwe, alafu utakuwa hapo. Tambola kama lembe ukokoma.
Bwana, Simba hii ya msimu ujao usiweke mbali ama weka mbali na watoto. Simba inatisha. Kuna Neo Maema, kuna Jonathan Sowah, inaelezwa Feisal Salum.
Sasa huyo Neo Maema alienda kupiga penalti wakicheza Yanga na Mamelodi. Wakati huo Musani ikiwa imelevel score. Penalti ambayo angekosa Neo Maema basi ilikuwa inaweka mwenye hatari Mamelodi kuvuka kwenda tu ya nusu finali. Neo Maema anafika pale, anakaa, anajiweka sawa, anapiga penalti na mguu wa kushoto. Ogopa mchezaji anayepiga penalti na mguu wa kushoto. Mchezaji yote ambaye anatumia mguu wa kushoto, ameona kocha waga anamwamini kwenda kupiga penalti. Kwa sababu ni penalti ambayo mara nyingi huwa inaonekana inapigwa uelekeo upi. Anaenda pale anakaa hivi upande wa kushoto. Zikiwa mbili mbili penalti.
Naye mmeshamalizana naye. Neo Maema.
Huko anaenda pale, huyo ambaye unasema Mudaka Mushale anabaki anamwangalia hivi.
Kutoka naye
Inapigwa penalti mbali kule. Nyavu zile zinachanika, wanarudi wanashona tena, penalti zinaendelea.
Naye anakuja Msimbazi.
Neo Maema mchezaji ambaye amewahi kuvala jezi namba 10 ndani ya Mamelodi.
Hii Simba hatari, hatari Petiti.
Ili mchezaji avae jezi namba 10 katika timu yoyote ile, inabidi zifanyike vikao. Inabidi zifanyike vikao. Yaani huwezi sema tu mchezaji kwamba mimi nataka kuvaa jezi namba 10 alafu ukapewa.
Petiti, Simba rasmi wamezindua jezi zao zikiwa zina mdhamini mpya kwa namna ambavyo jezi za pre-season. Tunajua Simba wameshakwea pipa kuelekea kuona.
Usi wa moto, kila mtu amekubali. Kila mtu amekubali. Mimi napokea DM, kila mtu anasema hiyo jezi hata ikiuzwa bei ya kiwanja tunachukua. Na mimi nawaambia asiniingilie mtu, nishawahi, ile ndo sare yangu ya ndoa. Mapema mwaka huu. Mwezi
Yaani jezi za Simba za pre-season
tayari nishapata sare yangu ya ndoa, asiniingilie mtu.
jezi ndio itakuwa Petiti. Kwa hiyo hamna haja kwenda kushonesha nini suti
Sasa navala nini? Navala nini? Tanzania haijaitokea nguo yenye mvuto kuzidi ile jezi yenye mvuto.
hizi.
Sasa ile ni ya mazoezi tu. Yule mwaya atatua. Jerut atatua.
Uzi mkali. Hiyo ni wa pre-season tu, bado uzi wa msimu wenyewe.
Baada ya msimu ambao sisi ndio tutagombaniana kununua kuvaa. Ile ni wachezaji tu kutokea jasho ile. Yaani wachezaji kutokea jasho kupandia milima ile iko vile.
Season mazoezi nini?
Sasa hiyo ya mtoko. Hiyo ya mtoko itakuwa vipi?
Ni hatari.
Kama hii ya kutokea jasho, ya kubebea vyuma, ya kuchezea koni iko vile. Hiyo ya kutokea jasho.
Ya kutokea mtoko itakuwa vipi?
Kelele tena basi kuhusiana na jezi.
Kelele basi.
Eh?
Kelele basi.
Petit, tuangalie mmekwea pipa kuelekea Misri. Wengi wanasema mnaenda Misri lakini mnarudi mkiwa mjambulia chochote. Yaani kwamba mnarudi lakini hamfanyi vizuri.
Kama sijui uzulipi ambao alitaka kufanya. Sijui uzulipi. Msimu uliopita sisi hatukuwa tunashindana. Msimu uliopita sisi hatukuwa tulikuwa tunajenga timu.
Mlikuwa mshindani.
Tulikuwa tushindana, tulikuwa tunajenga timu. Tuliweka pre-season ya kujenga timu, sio ya kushindana.
Naomba urudie, msimu uliopita mliweka pre-season
ya kujenga timu, sio kushindana.
Kwa kwenye msimu uliopita tumitoe kwenye ushindani.
Tulikuwa tushindani. Tulikuwa tushindani sisi. Hamna sisi tulishindana. Ndio maana kila mtu alipewa nafasi. Kila mtu ndani ya Simba alipewa nafasi. Hatujashindana, sisi tulikuwa tunajenga timu. Basi haya mengine kufika finali nini? Ni neema tu ya ujenzi ya timu. Ila tulikuwa tushindani.
Mmeenda sasa kwenda kujiandaa na msimu mpya. Kwako
Sasa ndio tunaingia kwenye ushindani.
Msimu ndo Mnafunga viatu.
Ndio ya ushindani. Ndio ya ushindani sasa. Unachukua wachezaji Mamero.
Unachukua Jonathan Sowah. Unamchukua Faisal Salum.
Ah.
Wapi?
Kichaa inanipanda mimi.
Simba tishio.
Nazalo kola mbwa.
Simba ina Faisal na Jonathan Sowah mbele.
Neo Maema.
Neo Maema.
Deriuk pale nyuma. Yule hata acheze pale nyuma kwa sababu yule achia namba 4, achia namba 6, achia namba 2.
Caicedo Kante.
Blasa yule ni.